Nahitaji niwafundishe kitu. Ngoja niwaite kwanza. Ndabiegese,
Nipo Bwana.
fanya haraka kabla mada hazijaisha, fanya haraka. Mimi Yesu akatubuka, sina utani. Kaa hapa. Chilampa,
Nipo Bwana.
Honorata Kalima,
Be aho nipo Bwana.
Yasinta Jumbe.
Nipo Bwana.
Amebaki mmoja. Mitume wangu ni wachache sana, wengine ni wazururaji. Joyce Vinuga.
Nipo Bwana.
Mitume wangu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nimewaita ili niweze kuwafundisha mimi kama mwalimu wenu. Na watuma ninyi, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Ila hiyo Injili muihubiri kwa njia ya kuimba tu, kwa sababu unajua kuna wengine hamjui kuhubiri kwa maneno. Nendeni mkaimbe, muihubiri Injili kwa njia ya kuimba, na msiogope kuimba, na ikiwezekana mfike mnajiunga kwa Yesu Kristo Mfalme. Tumeelewana mitume wangu? Karibuni kwa maswali kama mna maswali.
Rabi,
Naam.
ni kwa nini wanakwaya wanaimba?
Ndabiegese. Ina maana hujui kwa nini wanakwaya wanaimba? Wanakwaya wanaimba kwa sababu wanapaswa kulisifu jina la Mungu, kusifu kwa wanyofu wa moyo. Kama una swali la nyongeza, karibu.
Rabi, ni halali kwa mwanakwaya kutumia kileo?
Maandiko yameweka wazi kwamba kimtokacho mtu ndio najisi, lakini si kimwingiacho. Karibu kwa swali la nyongeza.
Rabi, je, ni halali kwa wanakwaya kutangatanga katika kwaya zingine?
Huyo amekosa imani ya kweli. Maandiko yamewekwa wazi kabisa. Kuweni na imani na matumaini, msitangetange, muwe na imani moja, kwa sababu mtakapoanza kutangatanga ndio mwanzo wa kupoteza imani yenu. Karibu kwa maswali mengine.
Lakini Rabi, ni halali kwa mwanakwaya kuvaa nguo za kumbana au mlegezo?
Maandiko yamewekwa wazi. Kuweni na tabia ya kujisomea maandiko. Mavazi yenye kujistiri, yenye muonekano mzuri yanafaa kuvaliwa na mwanakwaya. Karibu kwa swali lingine. Naam.
Mwalimu, siku ya mwisho itakuwaje kwa wale wanakwaya wenye tabia ya kusengenyana?
Asante sana. Mtakapokuwa mnahubiri huko, wekeni wazi kwamba ulimi ni kiungo kibaya sana, kinaweza kikapotosha. Kwa hiyo Ulimi wautumie vizuri kwa ajili ya kuhubiri neno la Mungu na sio kusengenyana. Mwisho wa dunia mwanakwaya atakayekuwa anasengenyana atachomwa moto wa milele.
Mwalimu, ni halali kwa mwanakwaya kuvaa hirizi za mganga?
Sio halali. Maandiko yanasema ni bora ukawa moto au ukawa baridi kuliko kuwa vuguvugu, maana mwisho wa siku utatapikwa. Unapoenda kwa waganga na kuvaa hirizi, maana yake ukubaliani na imani ile ambayo unaihubiri wewe kama mwanakwaya. Kwa hiyo unakuwa vuguvugu, haueleweki. Mwisho utatapikwa, na kutapikwa ni moto wa jehanamu. Swali la nyongeza.
Mwalimu, maandiko yanasemaje juu ya mwanakwaya Mwalimu, narudia swali. Mwalimu, maandiko yanasemaje juu ya mwanakwaya anayesinzia kanisani?
Huyo atafungwa jiwe shingoni na kutupwa baharini. Swali lingine.
Je, mwalimu, wanakwaya wanaruhusiwa kuoana?
Mitume mnapaswa kuwa mfano mzuri mnapokuwa mnaihubiri Injili. Wana wa ulimwengu huu huoa na kuolewa, lakini maandiko yamewekwa wazi kabisa kwamba mbinguni hamna kuoa wala kuolewa. Karibu kwa swali lingine.
Je, mwalimu, napenda kuuliza swali. Kwa nini Padri Frenki Giza haimbi kwaya?
Kilampa, kilampa, kilampa. Limeandikwa wazi, usiwanyoshee kidole wapakwa mafuta. Karibu kwa swali lingine.
Je, mwalimu, wafadhili wa kwaya wanaweza kuimba?
Nimeshafafanua mwanzo kwamba kusifu kuna wapaswa wanyofu wa moyo. Kama ni wanyofu wa moyo, wanakaribishwa kujiunga na kwaya yenu. Karibu kwa swali lingine.
Mwalimu, kwa nini wanakwaya wa Yesu Kristo Mfalme ni wanene sana?
Na ndio maana nawatuma ninyi mkaihubiri Injili kwa njia ya kuimba. Unapoimba unasali mara mbili, anakubariki vyote. Hao wanakwaya ni wanene kwa sababu wanabarikiwa na Mwenyezi Mungu kwa kazi wanaoifanya. Asanteni. Swali lingine.
Mwalimu, katika mafundisho yako umetufundisha ukisema unatutuma tukalitangaze neno la Mungu kwa njia ya kuimba, na hasa ukatuelekeza tujiunge na kwaya ya Yesu Kristo Mfalme. Sasa katika kwaya ile tumekuwa tukiona wanaimba na kucheza na kupiga vyombo mbalimbali, hususan ngoma, kinanda na kadhalika. Sasa je, hawa wanaohusika na kupiga vyombo hivyo wakati wa misa wanaruhusiwa kutoa sadaka?
Swali zuri. Maandiko yamewekwa wazi. Jiwekeeni hazina zenu mbinguni, ambapo nondo na kutu hawataweza kuharibu. Maana palipo na hazina yako ndipo moyo wako ulipo. Kama hawa wapiga vyombo na wapiga mikono kanisani hawawezi kutoa sadaka kwa sababu ya kazi hizo, maana yake Hazina yao iko kwenye vyombo. Kwa hiyo sasa hawataurithi ufalme wa mbinguni.
Asante. Mwalimu, je, ni halali ndani ya jimbo au parokia au kigango kwaya moja kujiona ni bora kuliko kwaya nyingine?
Asante. Maandiko yamewekwa wazi kwamba ajikwezaye hushushwa na ajishushaye hukwezwa. Asante. Naendelea kuwasisitiza mitume wangu, muwape habari wale walioenda kuzurura. Wakirudi wanatakiwa kwenda kuihubiri Injili, wakajiunge na kwaya mbalimbali. Kule kazi yao ni kuitangaza neno la Mungu. Wasifanye makosa yoyote, kwa sababu wao ndio utakuwa mfano bora. Waumini wanakuwa wanawatazama wao kwa matendo yao, maneno na mawazo yao. Asanteni mitume wangu, Mungu awabariki. Mimi napaa sasa, narudi kwa Baba. DJ, tunaomba mziki wa kuondokea, naenda mbinguni.
Haya, sasa jamani, makofi kwao. Chapa makofi wakati anaondoka.